Urafiki wetu uendelee.
Naitwa Valence Rutakiamilwa, mkaguzi mkuu wa nje mkoa wa Arusha. Kwa ujumla mafunzo haya yamefana sana, na binafsi kama mkaguzi mkuu wa nje mkoa wa Arusha, mafunzo haya yatanisaidia sana katika mkoa huu ambao una waandishi wa habari wengi ambao wanajitahidi sana kutoa habari zao zinazohusu masuala ya CAG. Kwa facilitation iliyotolewa siku ya leo, wamepata uelewa mkubwa sana kiasi cha kwamba hata taarifa za CAG katika mkoa huu wa Arusha zitakuwa zikitolewa kwa misingi ambayo ina uhakika na yenye kuaminika, kwa sababu mambo mengi ambayo walikuwa wayafahamu wameweza kufahamishwa na wawasilishaji wa mada mbalimbali zilizotolewa. Mimi pia na ofisi yangu ya mkoa wa Arusha tutashirikiana nao waandishi wa habari, kwa sababu wameonyesha nia kubwa ya kutaka kushirikiana na CAG kupitia ofisi yetu ya mkoa wa Arusha ili kuweza kutoa habari mbalimbali zinazohusiana na kazi za CAG. Namshukuru sana CAG kwa kuandaa mafunzo haya kwa waandishi wa habari. Mafunzo haya yameweza kuwaongezea uwezo waandishi wa habari waliohudhuria hapa na wameonyesha nia kubwa ya kushirikiana na Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi wa Hesabu kupitia mkoa wa Arusha.
Naomba mpeleke salamu zetu za asante na shukrani nyingi sana kwa CAG ndugu yetu Charles Kichere. Tunajua kuna mambo mengi yanaangaliwa ili kutoa mafunzo, lakini tunaomba mzidi kuangalia ili haya mafunzo yafanyike mara kwa mara. Sisi kama unavyotuona hapa hatuna bado ile specialization ya moja kwa moja. Kila mmoja wetu hapa akitoka huko ataenda sehemu nyingine. Sasa hivi mtu anaweza kutoka akaenda Mount Meru kuna kipindupindu, akitoka hapo siku kuna mkutano wa siasa, akitoka hapo siku kuna nyumba zimefanya nini huko. Kwa hiyo unaona kila siku tunakutana na mambo mengi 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 kwa wakati mmoja. Sasa kukumbushana ni muhimu. Kila wakati wapata dozi kama hii, tunarudi kwenye mstari, tunarudi kwenye uelewa na tutakuwa tunafanya kazi zetu kwa weledi zaidi. Kwa hiyo ningependa kuwaomba sasa mfikirie namna ambavyo sasa tutashirikiana zaidi, kwa maana ya kutoa mafunzo zaidi kwa waandishi wa habari, na ikibidi hata tuchague tuseme kuwa na watu ambao wana specialize katika masuala kama haya, ili hao wajengewe uwezo kundi dogo ambalo linaweza likasaidia makundi mengine. Tutatumia hii knowledge tuliyopata leo kuhakikisha kwamba kazi na majukumu ya ofisi ya mkaguzi mkuu wa serikali inatambulika kwa wananchi kadri inavyowezekana.
Kwa majina naitwa Pamela Molel, ni mwanahabari, niko Arusha. Kwanza niseme kwamba mafunzo haya kwetu ni fursa kwa waandishi wa habari, kwa sababu mwisho wa siku haya mafunzo yanatuletea uelewa kwamba tunapoandika taarifa tuweze kuandika taarifa sahihi ambazo mwisho wa siku wananchi watapata uelewa. Washauri waandishi wa habari wenzangu wanaposikia labda kuna mafunzo kama haya, kwanza ni fursa kubwa, wanasema ni elimu, kwamba tulichokipata leo pengine wao na wenyewe wangekipata kingewasaidia sana katika kuripoti habari zao. Kwa hiyo nitoe wito kwa waandishi wengine wanaposikia mafunzo ya aina hii, basi wachukue kama ni fursa na waweze kuchangamkia fursa hiyo.
Jina langu naitwa Abraham Gwandu, ni mwandishi wa habari mwandamizi. Mafunzo haya ya siku moja ambayo yametolewa na Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali, kwa kweli mimi binafsi yamenisaidia sana, ambapo sasa nitakuwa na ripoti habari za ofisi hii kwa uweledi na kwa ufahamu wa kiwango cha juu sana, kutokana na mafunzo haya ambayo pengine mwanzoni nilikuwa tuna ripoti tu habari za ofisi ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali pale ambapo anawasilisha ile taarifa yake au wakati anaikabidhi kwa Mheshimiwa Rais. Lakini kwa sababu ya mafunzo haya hivi sasa, kwa hiyo nitakuwa na muda wa kuzichambua ripoti katika zile ripoti zote sita ambazo zinawasilishwa. Kwa hiyo nitakuwa nachambua moja baada ya nyingine na kuziandika kwa uweledi na kwa undani na kwa lugha rahisi ambayo wananchi wa kawaida wataielewa. Kwa hiyo mafunzo hayo yametusaidia sana sisi kama waandishi wa habari, na pengine tunaomba hii ofisi pengine iongeze muda wa kutoa mafunzo haya kama ambavyo wengine wameshauri wakati semina hii ama mafunzo haya yakiendelea.